Naam, mambo vipi? Habari yako? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine pia katika kipindi cha Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Kama ilivyokuwa utaratibu wetu, kawaida yetu huwa tunakutana na watu tofauti tofauti kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Nia na madhumuni ni kupashiana habari, kuelimishana, kujuzana yale yote ambayo yanaendelea hapa ulimwenguni, vitu ambavyo unaweza kawa tayari umeshawahi kuvisikia sehemu watu wakiwa wanazungumzia imani fulani hivi za giza ambazo zinakuwa zinatokea katika maisha ya watu. Hivyo ni vitu halisia kabisa watu ambavyo wanavipitia, na leo hii niko na dada hapa, dada ambaye yeye bwana, katika familia yake palikuwepo kuna changamoto nyingi sana za kishirikina, mpaka watu wanatolewa makafara na nini na nini, na hata yeye kunusurika katika baadhi ya hayo makafara. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye, atatuelezea kwa kina zaidi na yale yote ambayo ameweza kuyapitia. Habari yako dada?
Salama, kwema.
Kwema kabisa. Habari ya hapa?
Mungu anasaidia hivyo hivyo.
Labda kwa majina unaitwa nani kwa majina, labda ujitambulishe kwa watu ambao hawakufahamu.
Naitwa Rukia Mohamed Selemani, mkazi wa Majoe.
Ndio. Sasa ulinielezea kidogo kwamba katika familia kuna changamoto ambazo zilitokea na bado zingine zinaendelea kutokea mpaka sasa hivi. Sasa labda ungeanzia mwanzo kabisa, ili kuwaje, yani tatizo hasa lilianza vipi, familia yako kwa ujumla na historia yako kwa ujumla?
Familia yangu ndio hivyo, kwa mimi mjukuu wa kwanza kwa upande wa baba yangu kuzaliwa.
Mm. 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 Mm.
Babu yangu alikuwa na watoto wawili na mke wake mmoja.
Mm.
Watoto wao wa kike na wa kiume. Huyo wa kike alikuwa kwa kifupi ni hapendi shule, hapendi chuo. Maana babu yangu mimi alikuwa mtu wa dini, yani dini anaijua.
Mm.
Yani kijijini kwao kuna sehemu labda katika mashehe naye mmoja wapo kujumlishwa.
Mm. Dini ya Kiislamu.
Yani ya Kiislamu, dini anaijua tu vizuri tu. Kwa hiyo pia wanaye alitaka pia walee katika malezi ya nini?
Mm.
Ya dini.
Ya kidini ndio.
Kama yeye ilivyokuwa.
Mm.
Ila mwanae mmoja ndio sema alikuwa mkaidi, ujana ulikuwa umemtawala, hataki shule, hataki dini.
Mm. Wa kike ama wa kiume ambaye alikuwa yeye mkaidi?
Huyo wa kike alikuwa ni mkaidi hatari.
Okay. Mm.
Ila huyo wa kiume huyo Mungu alimjalia shule japo hakwenda, alikuwa hapendi shule. Alishia darasa la 4 alishia. Ila kwenye mambo ya chuo alikuwa vizuri, alikuwa anasoma na alikuwa mwelewa, juzu 30 kazihifadhi zote na pia kazikariri kichwani.
Mm. Mm. Yaani mtoto wa kike yeye hataki shule, hataki madrasa. Lakini wa kiume yeye shule ndo amekataa, lakini mambo ya dini yeye ndo yuko vizuri.
Yeye shule hataki, lakini dini yako vizuri tu anaelewa.
Mm.
Na babake tena alikuwa anaeva sana na mwanae wa kiume kwa sababu anachokitaka mwanae anakifanya.
Mm.
Kwa hiyo katika watoto wake walikuwa wanamkubali sana.
Mm.
Kaendaenda ikaendaenda mwanae wa kike ucharuko charuko wake, shazi kuja kupata mimba.
Mm.
Mimba ya baba amekataa, hana kwa mimba haina baba.
Mm.
Akafikiria kipekee yake peke yake mwenyewe mawazo yake binafsi, akaamua afanyaje, atoe mimba.
Mm. Mm.
Kwenye kutoa mimba sio amekosea dawa, sio ndio siku yake Mungu amempangia, ndio uhai wake ukaishia hapo siku hiyo alitoa mimba.
I see.
Alitoa mimba chumbani kwake mwenyewe ndani kwao, kuja kukuta midamu tu na midawa kutoa mimba pembeni yake na hivyo kashafariki.
Mm. Mm.
Basi tena taratibu zikafuata pale za mazishi na matanga yakapita vizuri tu.
Mm. Mm.
Mtoto wa kiume kukaa kuona maisha ya kijijini sasa hivi hataki.
Mm.
Rafiki yake kampa taarifa ipo mjini huko.
Mm.
Kwa hiyo atafute nauli kwa kulala kule kupo, atafute kazi akifika huko mjini afanye, atamsaidia kila kitu.
Mm.
Basi akaamua tu yeye awaambie wazazi wake amsaidie nauli, maana kipato cha kupata alikuwa kijijini pale hana kinachohitaji mambo ya nauli.
Mm.
Kweli kama subiri mwezi ujao tuvune mazao yetu, tukishavuna tutakupa hela nauli na kukidhi mahitaji yako madogo madogo kwa kipindi utachofikia.
Mm. Ilikuwa kijiji gani hiyo mkoa huo?
Huko Mtwara huko kuna sehemu, huko Lindi kuna sehemu anapaitwa Londo. Kuna milima milima mingi huko Londo huko.
Londo, okay. Mm. Mm.
Basi saa mwenyewe akamsaidia akampa hela. Ndicho magari pia shida shida, na hizi njia pia zijengeka jengeka sana kama sasa hivi hamna lami.
Mm.
Kidogo chekundu. Ukifika mbele kuna sehemu ya kuvuka mto, sasa hivi kuna daraja, kipindi hicho madaraja hamna.
Ah, okay.
Kwa hiyo ilikuwa inatumia muda yani siku mbili tatu kufika daraja. Kwa hiyo
Yaani kutoka huko Mtwara mpaka Dar es Salaam ulikuwa unatumia siku mbili kufika.
siku mbili kufika.
Ndio hivyo akaanza safari yake. Siku ya kwanza akafika pale kwenye mto akalala.
Mm. Mm.
Siku ya pili asubuhi akavuka, maana ikifika tu mida ya saa 2 wale wavushaji mto wale wanakwenda kulala makwao, kwa hiyo mnabidi msovuka mnalala mpaka kesho akishafika asubuhi tena wavushwe.
Mm. Mm.
Mlovuka ndo mnaondoka. Kwa hiyo akalala mpaka akasubiri wavushaji wakafika mida kama saa 6 6, yeye akashavuka tayari kweli ya kupanda daladala la kuanzia hapo kwenda mjini.
Mm. Mm. Mm.
Akapanda gari akalipa nauli mpaka mjini. Kufika akapokewa na rafiki yake alikuwa anaitwa Juma Ongele.
Mm. Mm.
Alikuwa mkazi wa kijiji kwao, lakini kidogo yeye anaenda mjini muda. Kwa hiyo Juma Ongele akampokea, akaenda naye mpaka mtaani Temeke huko Davis Corner.
Mm. Mm.
Kufika huko mwenyewe ndo akawa wanaishi kigeto, alikuwa anaishi watu kama wanne hivi.
Na kumekuwa na huo utaratibu, watu wengi ambao wanatokea kusini kusini huko, inakuwa makazi yao mara nyingi Mbagala, Temeke, Tandika huko.
Si ndo walivyojiamulia wenyewe, si kama hivyo Waluguru na sehemu zao wapenda kufikia, Wazalamu nao sehemu zao, Waha ndo siseme, wakifika watu wanaanza kukopesha mikopo maduka ya juu yake, yani toka utotoni wamecheza wote, wamekuwa wote.
Nini? Mm. Wazaramo. Mm. Mm. Rafiki yake.
Huyo Juma Ongele sehemu yake mkubwa tu, lakini Juma alikuwa anaishi na wenzie pia ambao walikutana naye kidada huko mjini, ila kabila alikuwa moja, akanaishi naye watatu na yeye wanne.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ingia naye huyo Mudi ndo ambaye toka kijijini huyo, jumla akawa watano.
Mm.
Kwa wakawa wanaishi wanaishi wanaishi
Watu watano ndani ya geto moja, yani chumba kimoja.
geto moja, chumba kimoja, wakawa wanaishi godoro liko moja.
Mm.
Godoro lile walikuwa wamechangia kununua, walikuwa watu watatu, huyo Juma na wengine wake, kwa ndo walikuwa wanalala kwenye godoro, wasiochangia wanalala kwenye kapeti.
Mm. Mm. Mm.
Siku zinaenda zinaenda zinaenda, mwisho wa siku huyo Mudi naye akaamua atafute kazi ya maji, madumu yale ya maji ya mkokoteni, anasambaza kwenye manyumba yale ya Wapemba walikuwa wanaishi kule, Waarabu Waarabu, anapeleka maji, alipa dumu buku, dumu jelo, fanya fanya kazi, akapata kazi nyingine ya magazeti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huko anaingia asubuhi huku jioni. Kadri siku zinavyoenda zinavyoenda, akapata mwanamke.
Mm.
Mwanamke huyo naye akaambia tunakupenda, wakapendana, wakawa nini, wana plani ya kununua vitu vya ndani kama vigodoro, ndoo ndoo, vyombo, wapange chumba waishi wote.
Mm. Wakati sasa yuko kwa hawa rafiki zake ambapo wanafanya hizo harakati za kimjini mjini, sasa alikuwa anafanya kazi gani sasa?
Ndio hiyo madumu ya maji, maji ya kunywa anapeleka kwenye nyumba za watu, na alikuwa anauza magazeti, ndio kazi ambayo alikuwa anaifanya.
Mm. Ah. Mm.
Huyo mwanamke alikuwa anauza duka la dada yake, duka la mahitaji ya vyakula dada yake.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo akamwambia kama upo tayari umenipenda basi tafute chumba tupange, mimi kuja kwa marafiki zako huko siwezi, afu isitoshe chumba sio chako, pia godoro sio lako, maisha yangu mimi siyawezi.
Mm.
Kweli akasema sasa mimi sina hela, kwa hiyo tutabidi tuchange, tutakachopata wewe na tupata mimi tukijumlishe, tufanyaje? Tulipe, maana kodi ndio kwa chumba ambacho cha bei rahisi ambacho kieleweki 3,000. Yaani chumba ambacho yaani bei nzuri, chumba kina kila kitu kimependeza ni hapo 5,000, 6,000 ndio chumba cha bei nzuri.
Mm. Mm. Ni miaka ya nyuma kidogo.
Miaka ya nyuma kidogo kipindi hicho.
Mm. Mm.
Kwa sawa, akaenda kutafuta chumba, akapanga chumba kiko cha 3,000. Akasema kama kipindi hicho nilipokuwa naishi ghetto nilikuwa naweza kulala kwenye kapeti, kwa nini ndani nishindwe?
Mm.
Tafute chumba tununue kapeti tulale kwenye kapeti. Msingi tupate tukula basi.
Mm.
Kitanda kitanunuliwa godoro.
Mm.
Basi wakanunua kapeti lao, akapanga chumba. Mwanamama anaitwa Mama Njiti, alikuwa anafahamika hapo mtaa Uzuri kwa kupanga.
Mm.
Hata Davis Corner akahamia mtaa Uzuri, alikuwa anafahamika kama anaitwa Mama Njiti.
Mm.
Na mpaka sasa hivi bado yupo kwa ukweli, nyumba yake tu amerekebisha sasa hivi.
Mm.
Kwa akawa amepanga pale kile chumba taweza huyo la yake huyo Mama Njiti alikuwa ana magodoro yake ambayo yapo ndani, alikuwa na ndugu zake afu ashasafiri, akaonea huruma kama chukueni godoro moja mlalie, mtakavyopata hela nitarudishia godoro langu, maana hilo kwa ajili ya wageni na ndugu zangu anayekuja.
Mm.
Sawa.
Mm.
Wakawa wanalala kwenye ile godoro, wakanunua vitu vya ndani, sufuria mbili, mfuniko mmoja na ndoo, bado apate kupikia na mwiko.
Mm. Umeanza maisha hapa sasa.
Wameanza maisha mwanzo.
Mm.
Kwenda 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 kwenda, mwanamke akapata mimba.
Mm.
Kupata mimba, kumbe dada yake ndio kuitwa Asili Mpya.
Mm.
Kuambia wewe umetolewa posa kwa kijijini, umekuja kutembea, ushapata mimba.
Mm.
Je, huyo mtu wa kijijini unamwambiaje? Ndio Mudi kusikia kwamba yeye alitolewa posa, alikuwa mchumba wa mtu.
Mm.
Kipindi kile simu zilikuwa shida kuwasiliana, kwa alikuwa hata ile muda wa kuongea mchumba wake alikuwa hana, ndio maana mpaka Mudi alikuwa hajui kama ana mahusiano mengine mwanamke.
Mm.
Basi akaamua kwa tunafanyaje, akamwambia mimi posa kule nitaikataa. Nadhani niko mjini, nikishaongea kitu nitasikilizwa.
Mm. Mm.
Kajulisha wazazi wake, mimi mwanaume simtaki, simpendi tena, mtoto wangu mwingine na mimba hapa nilipo.
Mm.
Basi mwanamume alilalamika kivyake, akadai arudishiwe hela yake kijijini kwa posa, akarudishiwa hela yake kwa 10,000 kipindi hicho.
Mm.
Kalipa 10,000 yake ya posa. Maisha huko akawa yanaendelea huko.
Mhm.
Kukaa miaka ilivyopita kidogo, mke kujifungua.
Mm. Mm.
Kujifungua tu kidogo kama akaja na neema yule mtoto.
Mm.
Kanunua kitanda kipya. Japo lina godoro jipya lakini wakanunua jipya zaidi ya lile lenye ubora.
Mm. Mm.
Wakanunua meza na vitu vidogo dogo vya ndani wakavinunua.
Mm. Mm.
Wakawa wanaishi mpaka chumba akabadilisha chumba cha bei, wakaanza kununua chumba cha 6,000 akawa amepanga. Katokea yule mwenzie rafiki yake Juma Ongele.
Mm.
Kaambia kuna issue nimesikia stationari.
Mm.
Mwanangu unaweza?
Mm.
Mudi bila kujali anaweza hawezi, akaitikia tu mimi naweza. Alikuwa
Mm. Akawa ameoa sasa we.
kaoa mwenyewe akarudi na mwanamke wake mjini.
Mm. Mm.
Kuforce maisha yao wanavyojua wao kiriziki yao, akapata hela kwenda kujenga kule kwenye uwanja wao kule.
Mm.
Huyo Juma kaenda kujenga nyumba viwili, akawa anaishi na mke wake.
Mm. Mm.
Anaishi na mke wake, mke haja kupata mimba, kujifungua.
Mm.
Kurukia ndo mimi sasa nikawa huko nasoma shule huko Temeke.
Mhm.
Kawa nasoma nasoma, baba akapigiwa simu siku hiyo, ilikuwa mvua inanyesha. Na kuna mama fulani akampigia simu, naongea na Mudi, nimepewa namba yako na bosi wako Fatuma. Mimi na shughuli yangu nataka nifanye shooting, ndo shooting yake kwa kwanza kufanya, japo hata siku moja shooting kaitia bosi wake anaweza amtafutie kazi.
Mm.
Akasema sawa, lini? Jumapili, kwa siku ya Alhamisi. Jumapili nataka nifanyie shooting ukumbini.
Mm.
Sawa, nipo tayari.
Sasa kipindi hicho upo mdogo, story hii wewe ulipewa na nani?
Nilipewa na mama yangu.
Ah, mama.
Mama tunaye kaja kunipa story baada ya babangu kufa. Tukikaa tuna kazi ya kufanya, ananihadisia.
Mm, ah, ndo Mhm. Ah,
Kila ninapomuuliza maswali naye ananihadisia, ndo story inakuwa ndefu kama hivyo.
Mhm, akapata mchongo wa kwanza.
Akapata mchongo kwanza ambao wa kushooting harusi ambao yeye hajaenda kufanya hata siku ya kushoot.
Mm.
Akamwambia mke, mimi sijawahi kufanya mke wangu, lakini inabidi tu nikafanya. Akamwambia sasa unaweza hata idea nayo kidogo, lakini sijawahi kwenda kufanya hiyo shooting ya muda mrefu, maana harusi inabidi iwe ndefu.
Mm.
Basi ndio hivyo, kama huwezi mwambie bosi wako. Siwezi kumwambia wakati nishamwambia kama mimi naweza, ataona kama mimi sitaki kazi.
Mm.
Sasa na bosi wako anamwamini, sababu kitu akisema naweza afu anafanya anavyojua yeye, shangaa kinakuwa kweli.
Mm.
Basi hiyo siku, kabla hiyo siku akaamua ajifanyie mazoezi mwenyewe anavyojua yeye.
Mm.
Siku ilipofika akaenda kufanya shooting vizuri, kafanya shooting mkanda umetoka vizuri, mama akatokea kumpenda yule mama.
Mm.
Nataka uwe kakaangu wa hiari, umetokea kupenda. Sasa akaenda shughuli karibu shughuli 4 hadi za marafiki zake, mama akampigia simu, vipi Kamudi?
Mm.
Kuna mtu anataka ufanye shooting kama yangu mimi kaipenda.
Mm.
Anataka kufanya, kafanya. Sasa kumbe akaambia kwani unakaa wapi? Mimi nakaa Temeke. Da, mimi na kwangu. Kwangu hapo mimi sio mkazi wa Tanzania sana, mimi nakaa Botswana na mume wangu huku na watoto wangu wanakaa tu nini watatu. Kwa hiyo kama ungependa ungekuja kukaa pale kwangu bure tu, kama nyumba yangu anailinda.
Mm.
Sawa, mimi niko tayari. Nitapigia simu siku yoyote.
Mm.
Kakaa ukapita karibu mwezi. Akapiga simu, bwana njooni siku fulani, ndo tukaenda tukahamia kwa Tabata.
Mm.
Tumehamia kule Tabata ndio tukakaa kwa mama. Huko mtaa wa kishua mageti kote nyumba kishua shua tu.
Mm. Tabata ipi?
Tabata Segerea huko tukawa tunakaa, yani mtaa wa VIP tuseme wenyewe wanasemaga.
Mm. Mm. Mm.
Ndio tukawa tunakaa huko. Nakaa ndo mpaka mimi kidogo akili zangu naanza kujitambua, nakaa maeneo huko huko.
Mm.
Kwa mimi kanajua ile nyumba ya kwetu. Baba yangu kajenga.
Mm.
Ndio nilivyokuwa najua.
Wakishua.
Nikajua mimi katika maisha yangu ya kishua nimezaliwa katika familia ya kishua.
Mm.
Ndio nilivyokuwa najua mimi hivyo.
Mm.
Hadi marafiki zangu kanajua mimi mtu wa kishua ninavyojua wao, sababu kifika nyumba kubwa vioo nini nzuri na kuna na pale sisi tumekuja kitanda chetu na godoro na kabati, lakini vyote vya humo ndani, na kwa mimi nikajua vyote vya kwetu.
Nzuri. Mm.
Na wale ndugu kajua labda ndugu zangu na dada watatu wanaokaa mule, nikajua mimi dada zangu ndo ninavyojua.
Mm.
Nadhani kwa naita dada hivyo hivyo. Kaka sasa katokea kama kialama cheusi chekundu hapa ghafla, kimekuja tu nyewe ghafla, sijaelewa kimekuja na nini. Baba ananiambia mbona na nini, mbona kialama chekundu, umeng'atwa nyuki? Ah, sijui kimekuja chenyewe. Kila kadri ninavyokuwa kuna kama kuvimba. Na wiki hivi kinavimba. Mbona kialama kinavimba? Kuna nini? Kama mimi sijui baba, kinauma kama kiniumi. Hakuumi. Sasa kuna siku kikaanza kuvuta, kinanivuta. Baba, kialama chapa kinaanza kuniuma, kinaanza kukuuma. Basi tuna dispenser, duka madawa kuangalia, akasema hiki mbona kama kuna kitu yaani kimevimba kibonyeza hivi kinabonyea kama ngozi ambayo imejaa. Hiki kama kiuvimbe fulani kama kitezi. Hebu nenda hospitali kubwa kwanza mkaangalie issue kubwa nini. Kabidi tuende hospitali gani? Tukaenda hospitali ya Mbagala za Kiemu kule. Ndio tukawa tumeenda. Kwenda kule kanaangaliwa angaliwa. Akasema huwa pana kitezi kazaliwa nacho. Sema alivyozaliwa mtoto alikuwa kuna kialama lakini hujakiona, hujakifuatilia. Kilikuja kikapotea ghafla afu kimerudi tena kwa sasa hivi. Inabidi afanye operation hapa. Baba sawa. Baba akawa na force kazi zake, maana alikuwa mtu ambaye anatoka kwenye mashughuli na anarekodi mashughuli yake, alikuwa kashajulikana engineer mkubwa. Maana akawa anajulikana. Kwa hiyo hata kupata hela alikuwa mrahisi. Yaani kila ikifika weekend yani kazini tu. Basi hospitali pale akaniambia nataka 300,000 tufanyie operation hapa. Operation yake ya siku moja tu, asubuhi jioni ashapona. Sawa baba akatoa ile hela 300,000, fanya operation, akanifunga dude fulani, akanisiba hivi kama bandage fulani. Nilifunga uso wote ukajaa, macho yakavimba, haya mwili, yani mwili wote ulivimba hatari. Sasa nimekaa kama siku 4 nikafungua dude, kumbe kidude hajakitibia, alikatakata hivyo akakiacha, kwa kumbe hajakiweza, damu zikananyuzika zinatoka mpaka nikanapauka, damu napungua mwilini napauka. Ndio shangaza kutoka Botswana karudi. Kurudi, mbona wewe upo hivyo? Kaambia da, huyu alikuwa na kialama kimoja ghafla, nikafanya operation imekuwa hivi. Kaambia hajamfanyia vizuri, hebu nenda hospitali mpya. Ndio kapeleka CBRT Msasani. Nilipopelekwa Msasani, akaniangalia akaniambia inabidi afanye operation, atoe 400,000 ya operation na hela ya kitanda hapo na hela ya kula na hela ya mavazi. Kwa ujumla kama sijui shilingi ngapi, ilikuwa ndefu kidogo. Baba alikuwa hawezi kutoa yote. Yule dada akasema mimi nitaitoa, shangazi, mimi kwa shangazi. Akaitoa hela yote. Akawa ananitibia vizuri nikapona. Nilipopona ndo nikabakia na kama mshono, nikawa napaka paka mafuta kutoa kovu, lakini mwisho wa siku nikaona hela ndefu, nikaachana na hapo. Baba akapata kazi nyingine na watu wa CRDB ya benki, akawa anazula zula nao. Akatoka bosi wake Fatuma kule akawa ametoka. Akawa anafanya kazi na CRDB yao. Akawa anazula zula nao, anaondoka nao. Akapata kazi sasa kwenda mkoani kwao kule Mtwara. Ila sio kijiji cha kwao kule, kijiji kingine tu lakini Jirani tu kule.
jirani.
Pikipiki 4,000 tu mpaka kijijini kwao. Akapata kazi kule, akampigia simu babake, baba na mama yake, mama nimepata kazi kijiji fulani, nitakuja kuwatembelea siku fulani. Sawa sawa. Kaenda kuwatembelea kule mama wao, akawachia hela vijijini tena ndugu zake hela na papa zawadi zawadi. Jamani mtoto kaja kaja. Maana toka alivyoondokaga alienda kijijini kwao, yaani nahisi hakuwahi kwenda kabisa kutembea.
Miaka mingi ilipita.
Miaka mingi toka alivyoondoka hajawahi kwenda hata siku moja.
Kabla wewe hujazaliwa.
Kabla sijazaliwa hajawahi kwenda mpaka nimezaliwa. Yaani anaongea nao tu hivi kwenye simu, hela anatumia hivi. Basi kwa hiyo ndo ile kama kwanza kwenda kwa watu ambao wengine waliwacha wadogo washakuwa, aliwacha vijana ambao washakuwa watu wazima na aliwacha vibabu ndio vimezidi kuzeeka mpaka pengine washakufa. Alimkuta mama kazeeka, baba kazeeka, lakini ndo wazazi wake tena. Kaitetea zawadi zawadi pale, kakaa siku moja, siku ya pili kaondoka zake kazini. Kwenda kazini akafanya kazi kakaa kama wiki, akasikia mama kafariki. Kaenda kwenye, kabla hajaondoka kijijini kwao, akasikia msiba, akabidi aende kijijini kwa mama yake msibani. Akaa siku tatu siku nne, kaondoka kazini. Akabaki babake peke yake anaishi. Akaamua amtengenezee babake kisima, sababu atakuwa hana hata kuchota maji, akamtengenezea kisima, akamwekea sola, akampigia plasta nyumba yake ndani na nje, akamnunulia kitanda, maana alikuwa analala kwenye kitanda cha kamba. Akamnunulia kitanda kila kitu, akamwacha sehemu salama baba yake. Baba, mimi bado nipo kijiji huku, sijatoka bado, nipo vijiji vingine. Sasa akawa anakaa. Uka ghafla baba siku amelala, anaamka huko kazini ana mkono hawezi kushika kamera, yaani hauna nguvu. Kwa anashika kamera mkono wangu hauna nguvu, siwezi kushika kamera. Akaenda kwa mtaalamu mmoja hivi.
Akaanza kumchanja, anamchanja, afu anampaka unga mweusi. Kamchanja afu anampaka unga mweusi, anasema sijui ganzi, mkono umeingia ganzi. Alipaka ule unga amekaa siku mbili mkono uko sawa. Kaendelea kushuti kushuti. Ghafla mguu haufanyi kazi. Kwenda kwa ule mganga, bwana baada mkono umeingia mguu, ule mganga akasema, oh, sitaki kutibia. Naogopa maisha yangu yatakuwa mabaya, yataharibika. Nimeutibia mkono, nimeanza kuumwa, sijui mara kwikwi, kwa siwezi kutibia tena. Baba, unamaanisha nini? Siwezi kutibia. Alokufanya uumie mkono, mwambie tena akutibie kwenye mguu. Sawa, katoka, akamfuata mfanyakazi mwenzie akamwelekeza. Hivi na hivi na hivi. Da, pole sana. Sijui tuende kutafuta tafuta, maana mimi na yote huko wageni, wewe kidogo ndo mwenyeji kijijini ndo huku huku. Akamfuata baba, mguu wangu hivi na hivi. Ah, mwanangu, umeanza kutembea sana, pumzika pumzika kazi hizo. Sema chukua dawa fulani ya kupaka itakusaidia. Akawa anapaka ile dawa, anapaka ile dawa, mara mguu ule unafanya fresh kutembea, mara mguu una ganzi. Kwa hiyo kama inatuliza kutuliza siku mbili, siku tatu hivyo hivyo. Kupiga simu mke wake anaambia da pole, chukua labda mnyonyo, labda ukande ukande. Na kaenda akampigia rafiki yake yule Juma Ongera, kataanza naye maisha yule. Mwenzie hapo kashamia kwake. Kampigia simu, bwana mguu wangu hivi na hivi na hivi. Ah, pole basi fanya mpango rudi kwanza huku ujitibie alafu urudi. Maana alikuwa hata kunyanyua hivi mguu hawezi. Akaomba ruksa, akarudishwa. Akaja fanya kazi tu mwingine pale kwa muda. Alivyorudi tu kule amekaa siku mbili kapona mguu. Akatumiwa hela yake alofanya kazi kipindi kile, alivyotumiwa hela yake akamwambia mke wangu hela hiyo nimepata nifanye. Mke akamwambia hela ulopata tutisia kwenye nyumba ya watu hapa. Tukajenga kwenye kiwanja chetu kule, hii nyumba ya mtu anaweza kaja mwenyewe hata ghafla akasema nataka nikae na mume wangu sitaki watu. Tujenge. Wakaanza process za kujenga kule. Wakaambia yule Juma Ongea tafutie watu watenda maji tujazie jaba la maji nini. Mafundi wakaanza kujenga nyumba, akajenga nyumba ina chumba kimoja hapo kwanza. Chumba kimoja waka mlango kila kitu bati wakakiacha. Wakaenda kwao kwenda kukaa. Baba akasafiri tena kule kule mkoani. Ila sasa hapo kwa kijiji kingine cha mbali, lakini huko mtu lakini mbali na pale kwao alipokuwa anakaa. Maana kwa kila kipindi wanajua kusafiri, wanasafiri tu wanasafiri. Kwa kuta kazi imeenda kijiji kingine, kule mkaka akabidi awe wapo wawili na baba anasaidiana. Kwa wanafanya kazi, wanafanya kazi, wanafanya kazi, baba anamtumia hela mama, mama anaenda kumalizia kule nyumba, akajenga chumba kingine cha pili, kwa jumla kwa kuna vyumba viwili. Kajenga na choo akawa ameacha. Kaka baba sasa akawa ghafla ameanza kuumwa, anaumwa kwikwi, kwikwi, anaumwa kwikwi muda wote. Uwe mkono sasa